Unajua huwezi kuelewa, yani sema tu ni kama mtu tu aliamua kuongea vile, lakini mimi siwezi kwanza kutoka kambini bila ruhusa. Kwa sababu pale kwa mna kiongozi, mimi nikaenda kuchukua ruhusa kwa nani? Kwa mlinzi ambaye alikuwa getini. Mfikiria nimeagiza gari langu limenifuata mpaka kambini, limeingia mpaka ndani kambini, limetoka naendesha, kila mtu anaona. Asema mlinzi tu ndo kazingua, kapeleka taarifa tofauti, au sio? Lakini sasa hakuna namna, ndio ishatokea hivyo, na hamna mtu ambaye sasa hivi utamwambia akakuelewa. Unajua huwezi kuelewa, yani sema tu ni kama mtu tu aliamua kuongea vile, lakini mimi siwezi kwanza kutoka kambini bila ruhusa. Kwa sababu pale kwa mna kiongozi, mimi nikaenda kuchukua ruhusa kwa nani? Kwa mlinzi ambaye alikuwa getini. Mfikiria nimeagiza gari langu limenifuata mpaka kambini, limeingia mpaka ndani kambini, limetoka naendesha, kila mtu anaona. Asema mlinzi tu ndo kazingua, kapeleka taarifa tofauti, au sio? Lakini sasa hakuna namna, ndio ishatokea hivyo, na hamna mtu ambaye sasa hivi utamwambia akakuelewa. Unajua huwezi kuelewa, yani sema tu ni kama mtu tu aliamua kuongea vile, lakini mimi siwezi kwanza kutoka kambini bila ruhusa. Kwa sababu pale kwa mna kiongozi, mimi nikaenda kuchukua ruhusa kwa nani? Kwa mlinzi ambaye alikuwa getini. Mfikiria nimeagiza gari langu limenifuata mpaka kambini, limeingia mpaka ndani kambini, limetoka naendesha, kila mtu anaona. Asema mlinzi tu ndo kazingua, kapeleka taarifa tofauti, au sio? Lakini sasa hakuna namna, ndio ishatokea hivyo, na hamna mtu ambaye sasa hivi utamwambia akakuelewa. Unajua huwezi kuelewa, yani sema tu ni kama mtu tu aliamua kuongea vile, lakini mimi siwezi kwanza kutoka kambini bila ruhusa. Kwa sababu pale kwa mna kiongozi, mimi nikaenda kuchukua ruhusa kwa nani? Kwa mlinzi ambaye alikuwa getini. Mfikiria nimeagiza gari langu limenifuata mpaka kambini, limeingia mpaka ndani kambini, limetoka naendesha, kila mtu anaona. Asema mlinzi tu ndo kazingua, kapeleka taarifa tofauti, au sio? Lakini sasa hakuna namna, ndio ishatokea hivyo, na hamna mtu ambaye sasa hivi utamwambia akakuelewa.